Diamond Platnumz amemshukuru Jason Derulo, lakini pia amewashukuru wale wote ambao wamefanikisha remix ya Komasava. So alichokifanya, ameshare tu kipande cha wimbo huu Komasava kwa maana ya video remix, alafu ameandika, "Working with you, it's a privilege and honor. Have learned a lot from the whole process of making this masterpiece. Thank you for being the real one king, Jason Derulo. Komasava video with brother the GOAT icon Jason Derulo, my SA family, Khalid Harrison and Clay Nkosi, and the greatest of all time, Lee Twins, on all platforms now." So hapa anamshukuru Jason Derulo akimwambia kwamba ilikuwa ni heshima kufanya kazi na yeye, lakini pia amejifunza mengi sana kutokana na huu mchakato wote wa kutengeneza remix hii masterpiece ya Komasava. Lakini pia anamshukuru kwa kuwa the real one, kuwa yuko real tu muda wote, lakini pia amemwita yeye ni bora wa muda wote, the GOAT, greatest of all time. So hizi ni shukrani za Diamond Platnumz kwenda kwa Jason Derulo, lakini pia amewashukuru Khalid Harrison pamoja na Clay ambao wameshiriki kwenye hii remix, bila kusahau Lee Twins ambao wameonekana kwenye video. Na kabla ya hapo, unakumbuka kuna story nilikuwekea hapa, walifanya challenge ya ngoma hii Komasava. Kwa hiyo Komasava remix inafanya poa sana na tayari umeona nchi kadhaa ikitrend nambari 1. Ukienda YouTube sasa hivi utakuta kwamba ipo kwenye nafasi ya kwanza trending ikiwa na zaidi ya views milioni 2.4. So ina siku moja tu tangu imetoka na tayari imeshapata namba hii kubwa, lakini pia umeona impact ya ngoma hii, namna ambavyo imespark conversation huko mtandaoni, watu wakizungumza ukali wa audio, ukali wa video pia na budget ambayo imewekezwa kwenye hii ngoma. Ukiangalia nafikiri inakupatia picha kwamba mpunga ama pesa ambayo imewekwa hapo sio pesa ndogo ndogo, imeshutiwa kwenye nchi mbalimbali na ni quality ya hali ya juu sana. So shout outs kwa Diamond Platnumz once again kwa kuweza kusababisha remix hii ya Komasava, na inazidi kupeleka game yake international, lakini pia kuiuza Bongo Flava duniani. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.